Hasa wengi unakuta kina mama wanakutana pengine, kwa mfano kama akiwa ni mwanamke ambaye anajifungua kwa mara ya kwanza, anapata postpartum depression, akikosa backup ya mzazi.
Mm. Eh.
Unajua kuna wanawake wengi sana ambao wametelekezwa kipindi cha ujauzito na kuna ambao wamesalitiwa kipindi cha maternal period, yaani kipindi ambacho anaugulia maumivu ya ujauzito ndicho kipindi ambacho mume wake anatumia kama fursa ya kutafuta mtu mwingine wa kumliwaza.
Mm. Mhm. Mwingine.
Hiki ni kipindi ambacho wengi wanaathirika sana kisaikolojia.
Oh my God.
Na kuna wale ambao wakati wanapata ule ujauzito, walipata ujauzito kwa namna ambayo
Mm.
Mazingira magumu.
haipendezi, pengine walibakwa.
Oh.
Sasa mtu kama huyu anakuwa anaishi na ile mimba, hana furaha.
Mm.
Kwa hata kizaa anaweza kawa na furaha. Ndio maana kuna wazazi wengine unaweza ukashangaa ni mama yako mzazi, lakini tu akupendi, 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 akupendi.
Mm.
Unajiuliza, mimi ni mama yangu mzazi.
Unajiuliza ni nini? Mm.
Ni mama yangu mzazi, nao ni wazazi wangu kabisa. Mbona mimi anipendi hivi? Kuna sababu ya kutokupenda wewe, wala hata hakuna sababu nyingine.
Okay.
Kuna kitu ambacho yani akikuangalia anajisikia uchungu.
Oh my God.
ST Bongo, nyumbani kwanza.